Ni nini? Kinachotakiwa sikuidhinisha tu hapa ili mzee aingizwe theater au kuna kingine?
Wewe huwezi kuona tatizo. Akili yako nafikiria hapa tu. Hebu jaribu kufikiria basi kama sisi. Fikiria zaidi. Utaona kwa nini sisi Waswahili tunakataa.
Hey, halafu linapokuja suala la kutoa damu,
Yaani ni lazima.
Habari zenu?
Nzuri.
Mrs. Helen, nataka kujua sababu ni nini mpaka mnasigana sigana kuamua mgonjwa wenu apelekwe theater wakati imeshauriwa hivyo.
Yes.
Dokta, unajua shida ni kwa mtu ambaye atachangia damu. Yaani hicho ndo kikwazo.
Na nyie mmeshindwa kuchangia damu kwa ajili yake?
Unajua dokta, kuna maneno kwamba unaweza kupata maambukizi ya ukimwi kwa kutoa tu damu. Na hivyo sisi na watoto wangu hawa hatuko tayari kutoa damu. Labda kama akitokea mtu yoyote, tupo tayari kumlipa kwa gharama yoyote ile.
Mrs. Helen, mmeambiwa kuwa benki ya damu haina damu ya kutosha. Na nilitegemea nyie kama ndugu mtakuwa mstari wa mbele kuhakikisha hili linafanyika. Hivi huyu ni mume wako kweli?
Dokta, unamaanisha nini kwa kuuliza swali hilo? Kwa hiyo ningekuwa simpendi mume wangu au simjali, ningemleta hapo hospitali?
Na kama kweli ni mume wako, umemtoa kote huko mpaka umemleta hapa. Kinachokufanya unashindwa kutia saini apelekwe theater ni kitu gani?